Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Ripoti kutoka Dodoma. Ufafanuzi kuhusu madai yaliyotolewa na chama cha ACT Wazalendo kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu katika msitu wa Makere Kusini, Kasulu mkoani Kigoma. Taarifa inaeleza, Wizara ya Mali Asili na Utalii inapenda kutoa ufafanuzi kuhusu taarifa kwa umma iliyotolewa na chama cha ACT Wazalendo ikiwa imeambatanishwa picha inayoonyesha mtu anayedaiwa kujeruhiwa kwa kukatwa vidole vya mkono na askari wa uhifadhi wanaolinda msitu wa Makere wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Ukweli ni kwamba mwanzoni mwa mwezi Oktoba 2021 zilitolewa taarifa katika kituo kidogo cha polisi Makere wilayani Kasulu za vijana wawili waliodai kujeruhiwa kwa kukatwa vidole na askari wa uhifadhi. Kufuatia taarifa hiyo, timu ya upelelezi kutoka kikosi cha kupambana na ujangili cha Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na maafisa wa TFS walifuatilia tukio hilo mara moja. Aidha, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kasulu iliunda kamati iliyohusisha pia viongozi wa kijiji cha Mvugwe ambacho vijana hao walikuwa wanatoka ili kufuatilia tuhuma hizo sambamba na jeshi la polisi kufanya uchunguzi juu ya tukio hilo. Ilibaini ukweli wa chanzo na wahusika wa tukio hilo. Hatua mbalimbali za upelelezi zilichukuliwa ikiwa ni pamoja na kuhoji wananchi, maafisa na askari wa jeshi la uhifadhi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Aidha, gwaride la utambuzi lilifanyika tarehe 23 Oktoba 2021 kwa mujibu wa sheria, ambao jumla ya askari 10, watatu waajiriwa TFS na saba waajiriwa wa SUMA JKT walifanya kazi na TFS walishiriki ili vijana hao waweze kuwatambua watuhumiwa wa tukio hilo, zoezi ambalo lilikamilika bila vijana hao kuwatambua askari wanaodai kuwa walihusika katika kitendo hicho. Aidha, uchunguzi uliofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama ulibaini kuwa walalamikaji hao wawili ambao ni Bwana Nziyemana Juma mwenye umri wa miaka 27 na Bwana Tuisenge Elia mwenye umri wa miaka 30 walikuwa ni wakulima na wakazi wa maeneo ya Rumonge na Liligi kutoka nchi jirani ya Burundi. Mbali na uchunguzi huo, hakukuwa na ushahidi wowote ulioonyesha kuwa vijana hao walijeruhiwa wakiwa ndani ya eneo la hifadhi ya msitu huo. Jeshi la uhifadhi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama mkoani Kigoma linaendelea kufuatilia tukio hilo na matukio mengine ya aina hiyo ili kuchukua hatua stahiki kwa wote wanaobainika kukiuka sheria za nchi. Aidha, katika kuhakikisha kuwa wananchi wa wilaya Kasulu mkoani Kigoma wanaendelea kuzalisha mazao ya chakula na kunufaika na shughuli zao za kilimo, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia TFS ilitekeleza agizo la aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa tarehe 21 Julai 2017 akiwa ziarani mkoani Kigoma la kuwapatia wananchi wa wilaya ya Kasulu sehemu ya msitu wa hifadhi Makere Kusini ili watumie kuzalisha mazao ya chakula. Katika mpango huo, jumla ya hekta 10,012.61 zilimegwa kutoka kwenye msitu huo ambapo hekta 2496 sawa na ekari 6167.7 zilitolewa kwa ajili ya matumizi kwa wananchi wa kata ya Kangerankanda. Kijiji cha Uvinza hekta 2174 sawa na ekari 5371.9 na hekta 5342.61 sawa na ekari 13,201.88 ambazo ziko chini ya usimamizi wa halmashauri ya wilaya kwa ajili ya watu wengine toka kwenye vijiji vingine watakaokuwa na uhitaji wa ardhi ambalo Limepangiwa matumizi bora ya ardhi ili kuhakikisha kuwa wananchi wa maeneo hayo wanashiriki ipasavyo. Walionyeshwa ardhi yao na mipaka ikawekwa katika maeneo yote. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto ya wananchi kuingia kufanya shughuli za kibinadamu hususan kilimo na kuchunga mifugo ndani ya msitu nje ya maeneo waliotengewa kisheria. Tathmini inaonyesha mahitaji ya ardhi ya kilimo hayatokani na wananchi wanaozunguka msitu huo, bali wageni wanaotoka nje ya wilaya na mkoa wa Kigoma ambao huingiza makundi makubwa ya wafanyakazi kufanya shughuli hizo, ikiwa ni pamoja na kufanya uwindaji haramu wa wanyamapori. Hivyo serikali inatoa wito kwa wananchi kuheshimu mipaka iliyowekwa na kufanya shughuli zao katika maeneo waliopewa kisheria. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii itaendelea kuheshimu sheria na utu katika kushughulikia masuala yote yanayohusu usimamizi wa rasilimali misitu na maliasili nyingine hapa nchini. Imetolewa na Kaimu Mkuu wa Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Wizara ya Maliasili na Utalii, Aaron Msigwa. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia.